Kasongo, mimi nitapambana na wewe, na hapana jificha kwa Uhuru Kenyatta. Wewe ulikuwa unanidharau mimi, ati unaita mimi mkabila, ati unasema mimi bado soma. Mimi nimekukimbiza wewe, unalia kama panya imeshikwa na mtego. Wewe ulikuwa unaingilia mimi, ati unasema mimi ni mkabila na kaanga mlimani peke yake. Mimi nilikaa mlimani mwaka 2 nikiunganisha mlima. Kazi ya mlima nimemaliza. Sasa nimeingia Narok, nimekufukuza Narok. Wiki ijao ninaenda kwa Kipsigis, Emurua Dikirr, nitafukuza wewe kwa Kipsigis. Wewe Kasongo, ulikuwa ukinifukuza unijui mimi vizuri. Ulikuwa unijui mimi. Mimi nilikuwa na nyamaza najifanya mjinga. Ukafikiria mimi ni mtu tu ya kawaida. Huyu ulifukuza ndio atakuja kutoa wewe kiti ya rais uende nyumbani. Nimeona huyu Kasongo analia jana huko Eldoret. Pale mlimani nimemfukuza. Pale Narok nimefukuza yeye. Pale Kajiado nimemfukuza. Nimekuja kufukuza yeye Nakuru. Kasongo amekwama, amerudi Eldoret. Analilia watu yao huko ati waseme two term. Anaambia watu ya Eldoret ati yeye shida yake ni Uhuru Kenyatta. Wewe Kasongo, wacha nikuambie, wachana na Rais Uhuru Kenyatta. Wachana na Rais Uhuru Kenyatta. Wewe Kasongo, Rais Uhuru Kenyatta alikuachia nchi iko na amani. Mwaka 4 umeleta goons ndio wanaongoza Kenya. Umesuspend constitution and the rule of law. Umeleta wakora ndio wanatawala Kenya. Rais Uhuru Kenyatta alikuachia NHIF ikifanya kazi, ukaiondoa, ukaleta mnyama anaitwa SHA ambaye haifanyi kazi. Rais Uhuru Kenyatta alikuachia nchi, masomo ilikuwa naendelea mzuri, kulikuwa na capitation, umeharibu masomo. Rais Uhuru Kenyatta alikuachia universities inafanya kazi, umeharibu. Rais Kenyatta akiondoka, watu walikuwa na pesa mfukoni, umenyanyasa Wakenya hawana chochote. Wewe shida yako ni wewe umejiletea mwenyewe. Wachana na Rais Uhuru Kenyatta. Rais Uhuru Kenyatta hashindani na wewe. Rais Uhuru Kenyatta hatakuwa kwa debe. Wewe ukubali yule mpinzani wako wa mkuu ni Rigathi Gachagua, ndio utapambana na yeye kwa debe. Harambee! Harambee! Wewe Kasongo, hapana poteza wakati kupigana na Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta is not your competitor. Uhuru Kenyatta hatakuwa kwa ballot. Mpinzani wako mkuu yule atakufukuza uende nyumbani ni Riggy G mwenyewe. Na mimi nakwambia harambee. Wewe unaogopa Riggy G, unaenda kupigana na Uhuru Kenyatta na ako Ichaweri anapumzika. Wewe juzi nimesema mwaka 4 hakuna kazi umefanya. Unajaribu kudivert attention ya Wakenya ati waanze kuongea mambo ya Rais Uhuru Kenyatta. Rais Uhuru Kenyatta is a retired president. He is not a candidate in the next year's general election. Your opponent, the man who shall send you home by 12 noon, is none other than Riggy G ambaye ako hapa Naivasha. Kwa hivyo wewe wacha ujanja. Hapana poteza watu. Ati vita yako iko wewe na Uhuru Kenyatta. Where does Uhuru Kenyatta come in kwa hii mashindano? Uhuru Kenyatta alifanya mwaka 10, hawezi chaguliwa tena. Ati unatangaza vita na Uhuru Kenyatta. Sasa wewe Uhuru Kenyatta ako kwake nyumbani. Wewe umeharibu Kenya. Wakenya wameamua ya kwamba Riggy G watampatia kura akufukuza uende nyumbani.
Wewe Kasongo umezoea kuita watu wa kabila. Wewe ndio mkabila mkuu katika Jamhuri ya Kenya. Ma chief executive officer wote karibu 200.
Nakuru, the entire police command hapa Naivasha umeweka watu ya jamii yako. Kazi hapa kwa KenGen umejaza jamii yako. Hapo Geothermal umejaza jamii yako. Wewe ndio mkabila mkuu katika Jamhuri ya Kenya, na unajifanya ati kuita wengine wa kabila kwa sababu wanaongea lugha yao. Wewe si mkabila ya kuongea lugha yenu, wewe ni mkabila ya vitendo. Umechukua Kenya umefanya kama ni ya jamii moja, umeweka watu ya jamii yenu kila pahali, umejaza na hakuna kazi wanafanya. Kazi yao ni kupora mali ya Kenya. Kasongo aende asiende? Aende asiende? Aende asiende?
Ulikuja hapa Naivasha ukaahidi watu ya Naivasha ati ukichaguliwa utaweka maji ya mfereji kwa kila boma. Ameweka? Ni muongo si muongo? Hapa Naivasha Kasongo ulikuja ukadanganya watu ya Naivasha ati barabara kutoka Kongoni mpaka Maela baada ya miezi 6 utaweka rami. Ameweka? Ni muongo si muongo? Hapa KenGen Kasongo ulisema ukiwa rais hao vijana na wasichana ya Naivasha watapewa ajira katika KenGen, kuliko uwapatie hii watu ya Naivasha. Umeenda Eldoret, umechukua watu ya jamii yako umejaza hapa KenGen. Hawa watu ya Naivasha hawana ajira. Ni muongo si muongo? Ni mukabila si mukabila?
Unajua hii Soprano analimwa sana na Kasongo, anahangaishwa. Nilikuwa nimemuonea huruma, nikasema msimpige, lakini hakuna haja. Alipoitwa na Kasongo akadanganywa, akaanza kujaribu kugawanisha mlima. Wewe Soprano, na nilikwambia hapana tumiwa na Kasongo kugawanya mlima ati Mount Kenya East and West, kwa sababu umoja wetu ndio nguvu wetu kama mlimani. Kwa hivyo wewe Soprano unatumika na umepangiwa. Juzi ameitwa hapa Naivasha, wanaongea juu ya kiti ya Soprano akiwa ameketi hapo. Huyu Arati anasema hii kiti ni yetu, Soprano amekaa hapo. Wakitembea na Kasongo kwa mkeka, Kasongo anaita hii mzee anaitwa Oburu, Soprano anatembea kwa nyasi. Na hii Soprano agari anafuata Kasongo. Hii Soprano ni bure si bure? Ni bonoko si bonoko? Ni bonoko si bonoko? Aende asiende? Ati alikuwa ameambiwa ati ashindane na mimi. Hata sauti ya kushindana na Riggy G hakuna. Anachukua microphone. Ni fire si fire? Ni noma si noma? Ni Soprano si Soprano? Hii Soprano ni bure si bure? Ni bonoko si bonoko? Huyu gavana wa Nakuru ni msaliti wa watu wa Nakuru na wa jamii yetu. Huyu Susan Kihika ameshikana na bwana yake, wameimba mali yote ya Nakuru. Pale War Memorial Hospital ilijengwa na mzungu mweupe. Huyu bwana ya Susan Kihika na Kihika mwenyewe wamenyakua hiyo hospitali. Biashara yote ya kaunti ya Nakuru amenyima watu ya Nakuru. Biashara zote ya Nakuru County inafanywa na bwana ya Susan Kihika. Huyu Susan Kihika ni mtu ya Kasongo, wanakula na Kasongo, wanafanya biashara na Kasongo. Na kwa hivyo ndio hii Nakuru yetu isimame, lazima tutafute gavana mpya wa chama chetu cha DCP ambaye atasaidia watu ya Nakuru. Huyu Susan Kihika ni msaliti si msaliti? Ni msaliti si msaliti? Aende asiende? Wangapi wanasema Susan Kihika aende, aende, aende?
Harambee! Harambee! Iko mtu mwingine alikuwa gavana hapa Nakuru, anaitwa Lee Kinyanjui. Amepewa kazi ya waziri na Kasongo. Wanakula pamoja, wanapora Kenya pamoja. Kasongo akihangaisha watu ya Nakuru, wako pamoja na Lee Kinyanjui. Hii maneno ya kuleta mafuta ambaye ni ghushi wamefanya na Lee Kinyanjui. Huyu Lee Kinyanjui anafikiria watu ya Nakuru ni wajinga, ati yeye akae na Kasongo, ati wakule na Kasongo, watuhangaishe wakiwa na Kasongo, ati pale mwisho atoke kwa Kasongo, ati arudi hapa, ati mumchague, ati akuwe gavana ya Nakuru. Inawezekana? Huyu Lee Kinyanjui aende asiende? Aende asiende? Ni msaliti si msaliti? Watu ya Nakuru, Kasongo anatuhangaisha, ametuvamia, ametutisha, ametuletea madhara, ameiba kila kitu Kenya, ameharibu masomo, ameharibu matibabu, amepora shamba ya Dabibi. Sasa huyu Lee Kinyanjui anakaa na Kasongo. Mtu nakaa na Kasongo ni adui yetu watu wa Nakuru. Kweli ama uongo? Lee Kinyanjui aende asiende? Hapa Gilgil, hapa Gilgil, munasemaje? Munasemaje? Gilgil munasemaje? Hapa ni one time. Harambee! Wewe Ruto, wewe, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe muuaji, wewe mtu ya Singapore, mtu ya kutenga, mtu ya Vision 2060. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende? Watu ya Gilgil, watu ya Gilgil, nani aliua Gen Z? Nani aliua Gen Z? Nani alisema vijana wapigwe risasi mguu? Nani ameharibu masomo ya Mwai Kibaki? Nani ameharibu Linda Mama ya Uhuru Kenyatta? Nani ameharibu biashara? Nani amepora mali ya Wakenya? Nani adui ya Mlima Kenya? Nani amesaidia Susan Kihika kupora Nakuru? Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Watu ya Gilgil wanasema Kasongo aende, Kasongo aende. Chama yenu hapa ni gani Naivasha? Chama yenu ni gani Naivasha? Wacha nione watu ya DCP, watu ya DCP, watu ya DCP. Basi maneno ndio hayo. Si mnajua kazi ya DCP ni gani? Ni kusikiza nini? Ni kusikiza nini? Riggy G asikize ground asisikize? Mimi nauliza watu ya Naivasha, hapa Naivasha, munasemaje? Munasemaje? Naivasha munasemaje? Ate Naivasha munasemaje? Ate murauga atia? Ate atia? Ate murauga atia? Hapa ni one term. Harambee! Wewe Ruto, wewe, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe muuaji, wewe mtu ya Singapore, wewe mtu ya Vision 2060. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende? Harambee!